Hakika hii inaweza ikawa ni habari mbaya kweli kweli kwa wale wote mahaters wa Kajala, wale wote ambao wamekuwa wakimchukia Kajala na kumtabiria mabaya kwa kusema kwamba ameachana na Harmonize, basi maisha yake yatakuwa ni mabaya sana, kwa kile ambacho watu wamekuwa wakikiamini kwamba kule kwa Harmonize ndo alikuwa anamspoil, anamhudumia, anampa kila kitu. Na wengine pia wakawa wanajiuliza kwamba Harmonize ama Kajala amewezaje kuachana na Harmonize wakati hana maisha, hakuna kazi ambayo inamuingizia kipato, yani yupo yupo tu, atasurvive vipi? Wengine wakasema kwamba ati anategemea sasa hivi kipato cha mtoto wake ama pesa ama za mtoto wake ambazo unafahamu mtoto wake ana duka na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo hii jamani, mama yake ambaye mama Paula tuseme ambaye ni Kajala ameweza kufanya bonge la surprise kwenda kwa mtoto wake, ama amemfanyia kitu kikubwa sana mtoto wake na chenye gharama kubwa kweli kweli, mpaka unakaa na kujiuliza kwamba imekuwaje jamani Kajala, wakati watu wengi walisha kushusha hadhi, walisha kushusha thamani na kusema kwamba wewe huwezi kitu. Na ndio maana nikasema hii itakuwa ni habari mbaya kweli kweli, ni ngumu kumeza kwa wale wote mahaters. Unafahamu wale watu wenye chuki kazi yao ni kukuombea mabaya tu uanguke na sio unyanyuke na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hii story bana, mara tu baada ya kuzagaa huko mtandaoni na hata mimi mara baada ya kuiona nikasema do, imekuwaje? Ni kweli kabisa ama ni vipi? Wengine wakawa wanasema kumbe bana kujishaua kote hapa taoni, kumbe Paula ulikuwa hauna ndinga. Jamani, Kajala ameamua kumfanyia kitu hiki hapa mtoto wake kwa mwaka huu 2023. Zote wanaambiwa mtoto kwa mama hakui. Kwa umri wa Paula pengine sasa hivi kwa kazi anayoifanya na mafanikio yake, basi tungeona sasa hivi anafanya vingi kwenda kwa mama yake, lakini bado mama yake anazidi kuonyesha upendo kwa namna nyingi kweli kweli. Ni watu ambao wanapendana, unafahamu sasa hivi wamerudia tena kuishi pamoja. Hatuwezi kujua ni kwa nini Kajala ameamua kumfanyia mtoto wake hili jambo. Pengine amemsikiliza ama amemshauri kwa vingi, pengine hata kuachana yeye na Harmonize ulikuwa ni ushauri wa Paula, ama vingi sana amembebea na kumchukulia bana, amemuhifadhi kama mama yake. Unaelewa, mtu anapokupa zawadi jua kwamba hiyo zawadi ina maana kubwa sana kwako. Alichokifanya Kajala ni hiki hapa. Hizi posti zinasambaa sana huko mtandaoni. Ukienda kwenye peji yake Bernard Lito ambaye ni mpiga picha wa hii familia, ukienda kwa peji ya Katie Massage ambaye ni nani, ni ndugu wa Kajala, unaweza kukutana na hizi posti ambazo zinaonyesha hapa Paula akiwa ameshika maua, lakini nyuma yake kuna gari aina ya Crown imepambwa na maua kweli kweli. Sasa ukiona hili jambo, hata kabla tu ya kuambia kitu gani kinaendelea, wewe mwenyewe utajua kabisa kwamba hii ni surprise. Na hapa anaonekana katika hali kama ya kutoa machozi, unafahamu sasa kusurpriseiwa, yani ile hali ya mshangao, haujui ni kitu gani ambacho bana kitatokea. Sasa umepewa zawadi ya gari. Can you imagine gari? Yani gari alafu mtoto kama Paula kakabidhiwa gari na mama yake, ni kwa kweli ni kitu kikubwa kweli kweli kwake Paula, na hakika mwaka huu umeanza kuwa vizuri. Kuna wengine wanasema kwamba wanatafuta kiki, pengine si hilo gari, si kwamba eti Kajala ndiye ameamua kumzawadia hivyo, huenda limetoka kwa mtu wa, yani tuseme ni boyfriend wa Kajala ameamua kulifanya hilo. Sasa kwani Kajala sasa hivi boyfriend wake ni nani? Unaelewa, Paula hakuwa na gari. Kuna wengine hawakuwa wakijua, ila Paula hakuwa na gari. Mara nyingi sana alikuwa anatembelea gari la mama yake. Mama yake hata baada ya Kajala kurudiana na Harmonize alivyopewa zile range, tuliona pia Paula anazitumia, anamchukua dereva anamwambia niendeshe, lakini mama yake kwa kutambua kwamba binti yake amekuwa ana mishe nyingi hapa mjini, akaamua kumpatia hii zawadi ya gari aina ya Crown. Hii gari aina ya Crown, nakumbuka kipindi fulani hivi kabla ya mahusiano ya Harmonize na Kajala kuvunjika, yale ya mara ya kwanza tuliona gari fulani aina ya Crown ambayo yeye Harmonize alimzawadia ama alimsurprise Kajala pale gym. Lakini baada ya kuachana wengi wakawa wanajiuliza vile gari iko wapi, lakini walivyorudiana tena kwa mara nyingine tukaona akampatia Range Rover mbili. Leo hii Kajala amekabidhiwa Crown nyeupe kabisa inang'aa, hiyo hapo, hata plate number bado haijawekwa, sijui itachorwa jina la Paula ama ni vipi, mi sielewi. Lakini Paula sitaki shule amepatiwa hilo gari hapo. Kajala amempatia gari mtoto wake. Watu wanauliza kisa ni kwa nini unampatia huyo gari? Jamani, mapenzi kwa mama kwenda kwa mtoto, huwezi jua wanaishije, huwezi jua ni vingapi ambavyo Paula amemfanyia mamake, pengine mama ndo akaona hii ndio zawadi. Nakumbuka hata tattoo ile ya Kajala kipindi ambacho ameachana na Harmonize kwa mara ya kwanza, Paula ndo alitoa mamilioni ya pesa kwenda kuifuta ile ama kuiclear kwa sababu hakutaka kabisa kuiona. Sasa watu wakawa wanajiuliza hizo milioni ngapi Paula wewe umezitoa wapi? Wewe una pesa, wewe unazitoa wapi? Wengine wakasema kutoka kwa Rayvanny kwa sababu kipindi kile alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny. Kwa hiyo wanauliza Kajala kapata wapi pesa za kununua ile gari na kumpatia binti yake Paula? Kajala ana pesa jamani, Kajala ana pesa. Sasa hivi wamehamia kwenye mjengo mwingine. Wewe unajua gharama za kuhamia, ukiachana za kuhamia tu za hiyo nyumba ambayo wanaishi sasa hivi tayari wameshalipia pengine pango la mwaka mzima ama miezi 6, plus gharama za kuhamia, kuna furnitures mpya ambazo zimewekwa hapo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo pesa wanazo, ila swali ambalo tunatakiwa tujiulize kwamba ni yeye Kajala anapata wapi pesa, ikiwa watu wengi sana wanasema hana kitega uchumi chochote ama hana issue yoyote ambayo inamuingizia pesa. By the way, sasa kila kitu lazima uonyeshe, unaelewa? Pengine anavyo vitu vingi sana na ambavyo vinamuingizia pesa, sema hatujui na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo iko hivi jamani, hii ni moja kati ya posti ambayo inazunguka napo kwenye peji yake Paula ameweza kushare hiyo ikionyesha yule ni imetoka kwa Bernard Lito. Bernard Lito ndiye ambaye alienda na maua, ni kama aliagizwa yeye kwenda kusurprise pale, akasema naenda kumsurprise mtu, baadaye ndio tukakutana na hizo posti kwamba Kajala na mtoto wake Emba na Paula anamkumbatia mama yake, lakini anawapa makavu live wale watu ambao walikuwa wanamnyanyasa na magari yao, kwamba nikitaka kuomba gari mimi mpaka uniambie bana niweke mafuta, nikupe hela ya mafuta ndo nifanye nini, ndo nitembelee. Sasa hivi sasa gari yangu simpi mtu lift. Unajua vile ukipata usafiri, alafu usafiri una umuhimu sana hapa mjini, hasa ukiwa ni mtu wa movement sana. Mimi mwenyewe binafsi sipendi kero sana za usafiri, daladala hizi yani da ndo vile yani. Anyway, iko hivyo jamani. Huyu akasema hawafanyi kazi la hela wanazo, halafu mnasema nikasome subutu. Yani anakuambia hatosoma kwa sababu anaamini kwamba akisoma anaweza akapoteza muda na wala sio kisomo ama elimu itampatia pesa, kwa sababu anajaribu kuona kwa watu wengine hawafanyi kazi lakini wanapata pesa, inakuwaje? Huyu anasema sawa, sikampa mwanaye jamani. Yani kampa mtoto wake. Huyu anasema kwa Konde alienda kujikusanya kupata, si haba. Yani anasema kwamba hizo pesa ambazo anazitumia sasa hivi Kajala na mtoto wake ni pesa ambazo walizikusanya kutoka kule kwa Harmonize, ndio sasa hivi wanazitumia hivyo. Wanasema hawa wanatuchezea michezo. Huoni Kajala bana kaja na Kajala once means hajaachana na Makonde. Yani wanasema kwamba pengine huyu Kajala hajaachana bado na nani na Harmonize na pengine hata hilo gari pia Harmonize ndiye ambaye ameona Paula aweze kupatiwa gari na mambo mengine kama haya. Mimi sielewi mtazamo wako ni upi. Kuna wengine walikuwa wanafikiria pengine Paula ana ndinga. Hakuwa na gari jamani Paula. Hii ni gari ambayo amezawadiwa na mama yake akiwa na umri wa miaka 20. Hiyo mama yake ameona kuna umuhimu basi wa binti yake kumpatia gari hiyo hapo sasa jamani, mambo 2023 kwa wengine imeanzia hivi, wengine wanalia huku wanajiuliza pesa utazipata wapi, wengine ndo hivi pesa wananunua magari wanawapa watoto wao. Of course ni mwanae, si kitu cha kushangaza na ni mtu mzima, unaelewa mambo ambayo anayafanya Paula. Amini kwa hakika usafiri ulikuwa ni wa umuhimu sana kwake. Achilia komenti yako hapo juu ya hilo. Je, wewe unaweza kumpatia zawadi ya gari mtoto wako? Of course, panapo pesa hakiharibiki kitu, kikubwa tu mpunga. Unaweza ukafanya chochote kile, lakini unaweza ukawa na pesa na usiwe na roho ya kutoa. Kwa hiyo omba pesa, lakini omba Mwenyezi Mungu pia akupe na ile roho ya kutoa, kwamba yani wewe kwako kutoa yani ni kitu cha kawaida sana, unafahamu. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.